Utanisikiliza leo katika vitu ambavyo nilipookoka tu nikamsihi Mungu, nikamsihi Mungu. Ni maombi yangu ya kwanza, sikuomba unabii, sikuomba miujiza. Mara ya kwanza mimi kuokoka, sikuomba miujiza, sikuomba kuwa nabii, sikuomba pesa. Nilimuomba Mungu anipe neno la maarifa na anifunulie neno lake. Nakumbuka haya, uokovu wangu wa kwanza kwenye maisha yangu, nilimuomba Mungu nipe neno la maarifa, nifunulie neno lako. Na yale maombi hayakwenda mbali na mimi. Mungu alinisaidia. Kila mhubiri alikuwa akipanda madhabahuni, nilikuwa ninamuomba Mungu hivi. Nisikilize nikwambie kitu. Nilikuwa namuomba Mungu hivi, Mungu, sema na mimi kupitia mtumishi wako huyo. Tamka neno ambalo litakuwa sababu juu ya maisha yangu kupiga hatua ya utumishi wangu, kupiga hatua ya wokovu wangu. Na kila nilipokuwa nikimuomba Mungu maneno hayo, atahubiri maneno hiyo neno, maneno atahubiri, lakini liko neno nitasikia Mungu anasema na mimi. Nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekata tamaa, inanipigisha hatua tena. Nikajifunza maisha yoyote ni hapo mwanzo nini ilianza kwako. Hapo mwanzo kwenye wokovu wako nini ilianza? Hapo mwanzo kwenye maisha yako nini ilianza? Mimi mwanzo wa wokovu wangu ni neno lianza. Is not a miracle. Sio miujiza, sio maombi. Nakumbuka kipindi nataka niwe mtumishi wa Mungu, this I remember, na ndio maana neno huwa linadumu milele. Mimi na neno ambalo linadumu kwangu. Namba moja, nilipokutana na baba yangu wa wokovu, baba wa wokovu aliyesababisha niokoke, Eric Shaw. Nikiwa ninaenda Bugando, alikuwa ni daktari Bugando, kutoka kwa Baba Godi, analihamisha Kirumba. Nilipofika pale aliponiona Eric, akaniambia, Mungu, sishakwambia mara nyingi juu ya wokovu. Aliponiita palikuwa mkusanyiko wa mapasta watano, Pastor Eric, Pastor Frank, Pastor Eric, Pastor Maximilian Machumu. Waliponiita mimi nikawaambia hivi, natamani niokoke, lakini sitaki niwe mtumishi mshirika wa kuingia na kutoka. Wakaniambia hilo neno, wewe utakuwa askofu kwenye maisha yako, piga magoti. Wakapiga magoti wakaniombea. Nikapiga magoti nikaombewa. Nilipoombewa, baada ya pale nilikuwa ni mtu sipendi kwenda kanisani, Kirumba nikaenda na nikasimama na Bwana. Na hilo neno mpaka leo linafanya kazi kwangu. Na nilipoingia tu kanisani, mimi nilienda kanisani mara ya kwanza nikivaa pensi. Nimevaa pensi, nimevaa t-shirt, nimevaa kofia, nimevaa cheni. Nafika mlango wa kanisa nikavua kofia. Lakini yule baba alivyoniona, baba yangu wa kiroho sasa, Maximilian, chini ya Josephat Gwajima, akaniambia piga magoti, nikapiga magoti. Akaniambia nakuona wewe, nasikia Mungu ananipa neno juu yako. Wewe ni mtumishi mkubwa na utakuwa askofu, sio tu mchungaji. Nikiwa nimevaa pensi, akatamka lile neno. Nikalipokea, akaniombea, nikasimama.